Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipindi kirefu kidogo tumeliacha somo la tafsiri la ahlam, tafsiri za ndoto. Kwenye grupu langu la WhatsApp watu wengi sana wamekuwa wakiuliza tafsiri za ndoto, na somo hili niliacha kidogo kwa sababu nilisafiri hapa katikati, lakini inshallah leo nikaona hii nafasi nilipata niliendeleze japo kwa uchache somo la tafsiri za ndoto. Inshallah nafikiri tulitoa tafsiri nyingi sana za ndoto kupitia kitabu chetu cha mwanachuoni Muhammad ibn Sirin. Inshallah kitabu hichi kina mambo mazuri sana na kina mambo muhimu sana na kina mambo makubwa kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye akili, kwa sababu ni kimeandikwa Kiarabu, mimi ni tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Sasa leo nitakutafsiria ndoto hii, ikiwa mtu ataota ndoto hii na maana yake ni hii nitakayokuambia hapa. Inshallah khairi. Anasema fa in raa muslim kaannahu yusallima thaniyan sallama min al-afat. Anasema mwandishi fa in raa muslim kaannahu yusallim, sawa, muislamu yoyote atakapoota ndoto kwamba anaslimu thaniyan, mara ya pili. We ni muislamu lakini ukaota ndoto kama unaslimu tena mara ya pili katika ndoto, tafsiri yake manake anasema sallima minal afati, mtu huyo atasalimika na maafa katika ulimwengu. Narudia, fa in raa musliman, muislamu atakapoota ndoto kaannahu yuslima thaniyan, kama vile anaslimu mara ya pili. Ukiota ndoto kama unaslimu tena mara ya pili, basi maana yake ndoto hiyo sallama minal afati, mtu huyo atasalimika na maafa. Salima minal afati, mtu huyo atasalimika na maafa. Kwa ikiwa wewe Muislamu umeota ndoto kama unatoa shahada, yani unaslimu mara ya pili, maana yake wewe utasalimika na majanga katika ulimwengu, utasalimika na maafa katika ulimwengu, utasalimika na misukosuko katika ulimwengu. Watu wengi sana wana majanga katika ulimwengu, wana misukosuko katika ulimwengu, lakini hawajui waisolve vipi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuota ndoto hii kwamba unasilimu mara ya pili, basi maana yake utasalimika na maafa na majanga na mitihani na misukosuko katika ulimwengu mpaka siku ya Kiyama. Na laiti kama umeshawahi kuota ndoto hii kipindi cha nyuma, basi tambua kwamba kama unapitia shida sasa hivi, basi fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja, utakuja kupitia maisha mazuri sana na utasalimika na maafa yote katika ulimwengu. Kwa ukiota ndoto kwamba unaslimu mara ya pili katika usingizi, basi jua kwamba maana yake utasalimika na maafa yote katika ulimwengu. Inshallah khair, tumuombe Allah tufanye pesi, na ukipata clip hii share kwa mwenzako naye apate faida kubwa sana. Lakini namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp namba ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.